Zimamoto na Uokoaji kuhusiana na vyama vya msingi wilaya ya Newala.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ikumbuke kwamba kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, warehouse zote au AMCOS zote zinazohifadhi korosho au store yoyote inatakiwa kuwa na cheti cha usalama wa moto pamoja na kuwa na mitungi ya kuzimia moto. Na tulifanya ukaguzi wa AMCOS zote wilaya ya Newala na kuwashauri wawe na fire safety certificate pamoja na mitungi ya kuzimia moto. Pamoja na changamoto ya kiuchumi waliokuwa wanazungumza viongozi wa vyama vya msingi, tuliwashauri walau kila ghala moja liwe na mtungi mmoja wa kuzimia moto, japokuwa sio taratibu. Lakini mpaka ninapozungumza leo bado imekuwa ni changamoto sana vyama vya msingi hivi kufuata hizo taratibu za uwekaji vizimia moto vinavyobebeka. Kwa hiyo tunapenda kuwasihi na kuwashauri wafanye juu chini, waweke hivyo vifaa, kwa sababu msimu ujao hatutaruhusu chama chochote kuhifadhi korosho sehemu ambayo itakuwa sio salama. Najua hawachelewi kulalamika na kuona kama wanaonewa, lakini ni muda mrefu tulikaa na afisa ushirika, tukakaa na viongozi, tukakaa na mkurugenzi kuwashauri hawa viongozi wa vyama vya msingi ili waweke hiyo mitungi ya kuzimia moto, na sisi tuweze kwenda kuwapa elimu sahihi ya matumizi ya hivyo vifaa vya kuzimia moto. Kwa hiyo tunachoomba wajitahidi sana kuhakikisha kila ghala moja ambalo ndo makao makuu yao waweke mtungi mmoja wa kuzimia moto, kwa sababu hivi vitu vipo kisheria na sio swala ambalo labda nimeamka mimi nikasema tu bwana, hivi vyama vya msingi viweke mitungi ya kuzimia moto kama walivyofanya kwenye vyeti vya usalama wa moto, basi wafanye pia kuweka hiyo mitungi ya kuzimia moto, kwa sababu korosho inayohifadhiwa mle sawa ni ya mkulima, lakini inapotokea changamoto yoyote ile janga inakuwa la serikali na sio tena la chama cha msingi. Kwa hiyo tunaomba sana, tunaomba sana waweke mitungi ya kuzimia moto.
Ndio. Sawa, kwa chama cha msingi ambacho akitoweza kuweka hivi vifaa vya kuzimia moto, sheria inasemaje kwa upande wako?
Sheria inasema, sheria ya ukaguzi iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2022 inasema kwamba warehouse yote au ghala lolote la kuhifadhia korosho hairuhusiwi kuhifadhi korosho bila kuweka mtungi wa kuzimia moto, na endapo mtu atahifadhi korosho bila kuweka mtungi wa kuzimia moto au cheti cha usalama wa moto, adhabu zitakazochukuliwa ni adhabu mbili: aidha kulipa faini ya shilingi 500,000 au kifungo cha miezi 3 au vyote kwa pamoja. Sasa wengi wanajiuliza kwamba itakuwaje chama cha msingi kitachukuliwaje hatua wakati ni cha watu wengi. Sisi tutakayedili naye tutadili na mwenyekiti pamoja na katibu, yaani kifupi uongozi wa chama hicho ndio ambao tutafanyaje, tutawajibisha, kwa sababu sidhani kama wakulima watakuwa hawako tayari kununua mtungi ambao bei ndogo sana, mtungi mmoja mpaka uje uasili mfumo mzima wa chama cha msingi. Na hii ni kwa maghala yote, kwa sababu hata maghala makubwa yanafuata taratibu, isipokuwa vyama vya msingi na maghala makubwa imekuwa tuna vititi tofauti. Ghala kubwa ili ambalo ni maghala makuu haliwezi kufunguliwa pasipokuwa na mtungi pamoja na cheti cha usalama wa moto, na ndio maana hivyo vitu vinafanyika kabla ya kuanza utaratibu wa kuhifadhi korosho.
Okay.
Ila vyama vya msingi huku wamekuwa wanachukulia tu kwamba sisi tuweke tu. Sasa tunavyowashauri hivi, itafikia hatua sasa tunaanza kusimamia sheria, na utakaposimamia sheria siku zote lazima mtu alalamike kwamba sisi tunaonewa, lakini kumbe uonewi. Sidhani kama chama kitashindwa kununua mtungi mmoja, yaani angalau mmoja, japokuwa sio taratibu. Utaratibu ni kuanzia mitungi miwili mpaka mitatu, lakini tulishauri tu kwamba angalau mtungi mmoja mmoja kwa kila chama kimoja kwa kuanzia, ili ionekane kwamba kila chama kimefanyaje, kimefuata taratibu.
Kwa kuanzia.
Na ndio maana hata ukija kwenye fire safety certificate, cheti cha usalama wa moto, kiutaratibu eneo lile linalipwa kulingana na siku ya mita. Sasa ukija kupima siku ya mita kisheria, utajikuta kiwango ni kikubwa sana ambacho chama kinatakiwa kufanyaje, kulipia. Lakini tukakaa na afisa ushirika tukashauriana, angalau basi tuweke kiwango cha chini cha mwisho ambacho ni cha store ya kawaida ambacho anaweza kulipia hata mtu mwenye duka la kawaida mwenye store cha shilingi 80,000 kwa kila chama.
Okay.
Japokuwa hata hiyo tulipata shida sana. Unamwambia mtu na mtoto wako namba inaenda ku expire, japokuwa iki expire itakiwa kulipwa na penalty, lakini tukana jaribu tu ili tuende nao sawa, bwana lipieni, tunazirenew control number, wanalipia.
Kwa hiyo pia unafika unamkagua mtu mwenye chama cha msingi, unakutana na mwenyekiti.